Worship. Hallelujah. We are serving a mighty God. Serving a mighty God. We are serving a mighty God. Hallelujah, Jesus. We are serving the mighty God. Mighty God. Hallelujah.
Rikazaya. Hata siku ya leo Bwana tunaomba ukatawale maisha yetu. Rika pakaseketiri buzanda rikazaka rikezeketiri bukuzika tana mazaya rabozanda. Ndiyo Bwana, ria bukusika tana mazanda rarabozaya rikazaka tana mazanda rikazeketiri buzaya. Tuweze kuomba kwa ndimi kwa dakika chache. Rikazata na mazaya mishikitiri bukuzika tana mazanda rikazikitiri buzaya mashaka paka sikitiri bukuzika tana mazanda mashikitiri bukuzika tana mazikitiri bukuzaa shike rikazanda rikasikitiri bukuzaya rika bashatana mazindi rika bakasikitiri buzaya mashaka katana la buzika tana mazanda rikezekitiri buzara boshikatana mazaya. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Rikazanda mashaka paka sikitiri buzaa shike rikazanda rikazakatana mazaya rikazanda rikazikitiri buzaya raraboshika rikezende rikazanda rikazikitiri buzaya rikazakatana mazanda rikazakatana mazanda rikazakatana mazanda. Nena nami, nena nami, nena na roho yangu, nena nami, nena nami, nena na roho yangu. Nena Bwana, nena nami, nena nami, nena na roho yangu, nena nami, nena nami, nena na roho yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa nafasi ya kipekee ambayo umetupa asubuhi ya leo. Hatuichukulii kuwa ni bure Bwana, lakini kwa ni Kristo tunasimama katika neno lako ambalo nasema hii ndiyo siku ambayo umeifanya Bwana. Bwana, ulipofanya siku ya leo nasi Bwana umetufanya rikabakazikatana mazaya ambapo umefanya siku ya leo nasi Bwana, sio wale wa jana, sio wale wa juzi, sio wale wa mwaka uliopita, bali ni wale wa siku hii ya Bwana rikabakazikatana mazanda. Kama siku ya leo ilipo mpya Bwana, nasi Bwana tukawa wapya ndani ya siku ya leo rikazakatana mazanda, matendo yetu yakawa mapya rikazeketerebuzanda, njia zetu zikawa mpya rikazakatana mazaya. Asante Bwana kwa sababu hakuna mwingine awaye kama wewe, niwe yule jana, leo na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kusema, katika jina la Yesu Kristo twaomba na kusema, katika jina la Yesu Kristo twaomba na kusema haleluya! Amen, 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 amen. Patie wapendwa hawa sadaka ya makofi rika zakata na mazaa. Wamekuwa baraka sana maishani mwetu na hatuchukulii kuwa ni bure. Rika zaka kupatikana wakati kama huu asubuhi na mapema katika nyumba ya Bwana na kumtumikia Bwana si jambo rahisi, si jambo tu la moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Rika zaka tana mazaya. Katika kuheshimu mamlaka na neema kuu ambayo Bwana amenikirimia asubuhi ya leo kuweza kusimama mbele yetu, mbele ya wapendwa, mbele ya mwili wa Kristo. Ningependa uungane pamoja nami tuheshimu mafuta ambayo iko katika maisha ya baba yetu Papa Lai, kwa sababu alisimama kwenye pengo kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ndiposa tuko hapa. Mpigie makofi na tuheshimu hiyo neema. Tuna mtumishi wa Bwana ambaye Bwana amemweka katikati yetu. Tupatie Bwana makofi, Pastor Elijah. Na wewe pia ambao uko hapa umefika, pia jipigie makofi kwa kufika. Haleluya. Geuka pamoja nami katika neno letu la mwaka linalosema pamoja, tuanze 1 2 3. Study this book Instructions continually, meditate on it day and night, so you'll be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Unaweza kukaa. Salimia jirani, mwambie ulibarikiwa. Kama yuko karibu, na kama uko nyuma songea mbele kidogo. Niko na muda kidogo tu ambao tutaenda kuongea na kushiriki neno la Bwana kwa kifupi. Jana tumebarikiwa sana mahali hapa asubuhi. Hasa mimi nilibarikiwa sana. Mama yetu alitubariki sana. Haleluya. Wangapi walibarikiwa kama mimi vile nilibarikiwa? Amen. Amen. Kwa hivyo inamaanisha wengi tulikuweko. Si ndio? Twende pamoja nami katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ile ya kwanza. Tumefika hapo. Zaburi ya kwanza. Imefika hapo kwenye screen ipo? Kama ipo sema amen.
Amen.
Hebu tusome pamoja hiyo Zaburi ya kwanza. Inasema heri, heri. Inaanza na kusema heri. Heri nani? Heri mtu yule asiyefanya nini? Asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Wala hakufanya nini? Hakusimama katika njia ya wenye dhambi, wala hakuketi katika baraza pa wenye mizaha. Tuweke kwa tafsiri ya Kizungu. Tafsiri ya Kizungu nasema, some pamoja. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the path of the sinners, nor sits in the seat of the scornful. Tunaposoma Zaburi hii ambayo ni Zaburi tumeikariri, tunaijua siku nyingi katika kutembea kwetu kwa imani. Nilipokuwa nasoma hii Zaburi, nilihisi imenigusa, nikahisi ikinifungua macho yangu ya ufahamu, na nikaona jambo ambalo ama sura ambayo ilikuwa inachorwa katika Zaburi moja. Hiyo Zaburi ya kwanza tu tunaona kwamba inaanza kwa kusema blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly. Inaanza kuongea kuhusu mtu anayeanza kwa kutembea. Katika hiyo hiyo Zaburi, katika hicho hicho kifungu, inaongea kuhusu mtu huyo huyo amefika wakati akasimama. Katika hiyo hiyo Zaburi ikafika wakati yule mtu aliyesimama, yule mtu akaketi. Si kama unaona hiyo sura hapo? Kama unaona sema amen. Yule mtu aliyeanza kwa kutembea amefika wakati akasimama. Yule mtu aliyeanza kwa kutembea ikafika wakati akaketi. Inamaanisha nini ama inajaribu kuchora nini katika maisha yetu? Inajaribu kufungua macho yetu kwamba sisi tumeitwa kutembea. Tumeitwa kutembea, kutembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Wakorintho wa pili 5:7, kwa haraka kidogo tu. Wakorintho wa pili 5:7 inatuambia nini? For we walk, tusome sote. For we walk, for we, not I, we are called to walk. You are not called to walk alone. Eh? We are called to walk. And how should we walk be? We are called to walk by faith. I'm not just called to walk by faith, but we as a Church of Jesus Christ, we are When one man is walking, and it's a different when a congregation is walking. Ehe. Kuna tofauti wakati kusanyiko linatembea na kuna tofauti wakati mtu mmoja anatembea na kuna tofauti wakati kusanyiko ama umati unatembea. Ehe. Unakumbuka wakati Yesu Kristo alikuwa ameenda kuhubiri na ghafla kukatokezea umati wa watu. Kukatokezea nini? Umati wa watu ukiwa umebeba mtoto aliyekuwa amekufa. Sio mtu mmoja alitokea, ni watu wengi walitokea, lakini wametokea na shida fulani, wametokea na shida fulani. Na walipotokea, Yesu akainua macho yake na akaona kusanyiko la kubwa linakuja, linateremka, limebeba mtoto, linaenda kuzika. Na Yesu akasukumwa na huruma, kwa sababu hili kusanyiko limebeba huruma. Kusanyiko huwa linabeba kitu, wapendwa. Ehe. Ni tofauti na maji iliyo kwenye glasi na maji iliyo mtoni. Yote ni maji. Ushaisikia kwenye gharika kwenye glasi, lakini si ni maji. Si gharika inakuwa kwenye mto, wapendwa. Kwenye mto ndio kunakuwa gharika, kwenye mto ndio kunakuwa mafuriko. Wapendwa, kuna tofauti wakati tunaenenda pamoja na kuna tofauti wakati unaenenda peke yako.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kuna tofauti wakati unatembea peke yako na kuna tofauti wakati unatembea sote. Unakumbuka majeshi ya Gideoni wakati walipokuwa wanatembea walisikiwa kama jeshi kubwa. Ehe. Wale watu waliokuwa na ukoma, hakuwa mtu mmoja mwenye ukoma, walikuwa ni watu wenye ukoma wengi wamekaa, lakini waliposimama na kuanza kutembea pamoja, kutembea kwao kulileta utofauti, ijapokuwa walikuwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Miguu ya watu wengi wakitembea pamoja si kama miguu ya mtu mmoja. Sauti ya mguu ya mtu mmoja si kama sauti ya umati, wapendwa. Kuna sauti ya umati na kuna sauti ya mtu mmoja. Maandiko yanasema tumeitwa kutembea. We have been called to walk. When we walk together, we are causing great impact in the kingdom of darkness. Tunapotembea pamoja, tunaleta msukosuko mkuu katika ufalme wa giza.
Amen. Amen.
Tunapoenenda pamoja, tunapoimba pamoja, tunaleta vitisho katika ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We have been called to walk. We have been called to walk, wapendwa. Sitaki kuongea maneno mengi. I just come to tell us that we have been called to walk. Kama vile Zaburi ameanza kwa kusema kwamba blessed is the man that walks not. Huyu mtu tunaona baada ya kutembea hakuishia kutembea, aliishia kusimama kwa sababu alitembea peke yake. Kama angalikuwa na mwenzake hangesimama, angemshika mkono akamuhimiza na wakaendelea. Lakini kwa sababu alitembea peke yake, alijipata amesimama, alijipata amesimamishwa. Tazama, twende pale Zaburi, twende Zaburi kwa haraka, hiyo hiyo ya kwanza, very fast. Zaburi moja, Zaburi moja, Zaburi hiyo hiyo ya kwanza. Haleluya. Zaburi 1:1. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor he stands in the path of how many sinners? Is it one sinner or many sinners? Ni wangapi? Kwa hiyo ukitembea peke yako utakuta wengi. Shetani mipango yake halijua mpango huu kwamba hawezi kushinda peke yake. Shetani ana majeshi yake ambao ni malaika walioanguka, akawafanya kuwa jeshi lake, na hatembei peke yake, maana anajua akitembea peke yake atashinda.
Lakini anatembea na jeshi. Na wewe unapotembea peke yako utakuta si jeshi moja, utakuta majeshi. Si kama ukisoma mambo katika maandiko utapata mahali ambapo huwa kunaandikwa principalities, huwa kunaandikwa powers, huwa kunaandikwa dominions. Hakuandikwi dominion, hakuandikwi principality, hakuandikwi kitu kimoja moja, wanaandikwa wengi, wamejipanga kwamba ukishinda hii kuna ingine na ngoja. Nasi wapendwa, tunastahili kufahamu kwamba hatustahili kutembea peke yetu. Ndipo asubuhi ya leo hukuja Morning Glory peke yako, tumekuja Morning Glory. Hakuna Morning Glory ya mtu mmoja, hiyo si Morning Glory ya ushindi, itakuwa ni ya kushindwa. Lakini tuko hapa kama jeshi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupate Bwana sadaka ya makofi. Tuko hapa kama jeshi la Bwana because we are being called to walk. Na ndipo sasa tunataka kuhimiza wapendwa wengine tuendelee kuongezeka katika idadi yetu kwa kutembea. Morning Glory tutembee. Ibada ya mchana tutembee. Ibada ya jioni tutembee. Kwenye mashirika ya nyumbani tutembee.
Amen.
Sio ushirika mtu mmoja, ushirika mtu mmoja sio ushirika. Unashiriki na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuko na jukumu la kujua kwamba huyu mtu alianza kwa kutembea, aliishia kwa kusimama, kwa sababu alitembea peke yake. Huyu mtu aliyekuwa anatembea aliishia kuketi, kwa sababu alifika mahali akapata wale ambao wanaitwa nani Kiswahili? Tuwekee Kiswahili hapo, inamalizia nini kusema? We ni mmoja.
Wenye mizaa.
Hata wenye mzaa wa shetani si mmoja. Hata ukienda kwa Ibilisi anaenda mzaa si mmoja, ni wengi. Si kama unapata kitu hapa. Hata wale ambao wanafanya mizaa kwa shetani si mmoja, ni wengi. Kwa Bwana wale wanaomba ni wachache, lakini wanaofanya mzaa, mzaa tu, mzaa tu, hawafanya mambo mengi, ni mzaa tu, lakini kwake Ibilisi mzaa ni silaha, ni wengi. Kwa hivyo tushawishike asubuhi ya leo kwamba kila siku unapoamka unajua kwamba haustahili ama hufai kutembea peke yako. Unapojipata peke yako, jiulize maswali. Kwa nini niko peke yangu? Wenzangu wako wapi? Kwa sababu sistahili kuwa natembea peke yangu. Na uanze kudai wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza kudai hizi viti. Hii ni jeshi ambayo la Bwana inastahili kuwa mahali hapa. Hii ni jeshi la Bwana, hizi viti za majeshi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo yule alianza kwa kutembea. Ni nzuri kutembea. Yule ndugu anaanza kutembea kwa imani na anazidi kutembea peke yake, anaishia kusimama. Lakini yule ndugu anaamua kutembea na anajiunga na ushirika ya wanaotembea kama yeye, basi yule ndugu huwezi kumsimamisha, kwa sababu sio yeye tena, imekuwa jeshi kubwa sasa ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi tumeitwa kuwa jeshi la Bwana, tumeitwa kuwa jeshi la Bwana la kutembea pamoja. Ndiposa tuko na komanda, akituambia twende kulia tunaenda kulia, akituambia twende kushoto tunaenda kushoto. Why? We are walking as an army of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tusimame kwa miguu yetu. Ningependa tushike mkono huyo ndugu yako aliye kulia, aliye kushoto, aliye kulia, aliye kushoto. Mwambie Bwana, niongezee, niongezee. Si unaona mkono huo mwingine hakuna mtu. Hey, mwambie yule ambaye anapaswa kuwa anashika mkono huu mwingine na mdai katika jina la, kwa dakika moja tu. Tumwambie Bwana, namdai katika jina la Yesu Kristo. Rika zanda rarabishika tana mazanda. Rike rika zaka tana mazanda rarabishika na mazaya. Rike zeke tene mozanda rarabishike tene mozaya.
Rika rika zanda ralabushaka tana mazaya. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya neema yako na uwezo wako. Asante Bwana kwa neno lako ambalo limenena nasi. E Bwana, likapate kutufungua macho yetu ya ufahamu, tukapate kuyajua mapenzi yako yaliyo mema, mapenzi yako yaliyo makamilifu leo Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya wenzetu ambao kwa leo hatuko nao asubuhi ya leo, lakini Bwana, kuanzia leo tunawadai kwa sababu tumetambua kwamba ni ndugu zetu, tumetambua kwamba tunapaswa kutembea na kuandamana pamoja kama jeshi. E Bwana, ukawaguze popote walipo katika jina la Yesu Kristo, ukawaamshe na ukatie jambo hili mzigo maishani mwao, wakapata kuona na kujua ni kwa nini twastahili kuenenda na kutembea pamoja kama wapendwa. Ukainuliwe na ukatukuzwe. Ni kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Ni kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Karibu mtu wa Mungu.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Shukuru Bwana kwa hiyo neno so powerful. Tumeitwa tutembee na si kutembea kivyetu, si kutembea peke yako. Hata mapepo inaitwa mapepo, majeshi, si jeshi ya mapepo wabaya, principalities. So powerful. Asante Bwana. Sasa tumebarikiwa. Kuna mambo mtu akitembea peke yake hata wewe yafikia, lakini tukitembea in unity yatafanyika. Na hiyo ndio tutafanya na Bwana atatubariki zaidi. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Oh Jesus. Power. Kama ulipa na M-Pesa ni paybill, enter business number 291070, account 2A, Nyali West. Kama uko na special seed, kama uko na fungu la 10, utatayarisha. Ukilipa na M-Pesa hakikisha umejazia details zote. Patikana kwa nyumba yako, tunasema ni asante, kwa maana Bwana najua haya majira unafuatilia neno lako litimize kwa maisha yetu. Naomba siku ya leo Bwana ikawe upenyo mkuu, milango mikubwa ikafunguke mbele ya kila mmoja wetu. Ninaomba Bwana haya majira ukashuhudia kwamba ulinena mwenyewe na ukatimiza neno lako kwa maisha yetu, kwamba ikawa majira ya kubadilishiwa, yakawa majira ya kuinuliwa kwa ajabu, majira ya urejesho. Acha ikatendeka hata siku ya leo, milango mikuu ifunguke kwa utukufu wa jina lako. Kuna ambaye atakuwa masikini, kuna ambaye atajuta Bwana, kwa maana umetuleta hapa kwa baraka. Ikatimia kwa utukufu wa jina lako. Jina Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen and amen. Tolee Bwana, kama uko na fungu la 10 special seed utaleta, naye Bwana akubariki. Tukiendelea kutoa na kukumbusha kwamba leo ni siku yetu ya PBG. Tupatikane tutie PBG zetu nguvu. Na nilisema before uende PBG, kumbusha mtu mmoja. Kama we ni James, kuna wawili, unawakumbusha, unawaambia leo ni siku ya PBG. Kama we ni Ni John the same. Na alafu kuwakumbusha, unawaambia wakumbushe their faithful disciples. Msiwe kuna PPG inakutana, membership ni 10 ama ni 9 na wanakutana nusu. Kutana nusu, njua hao wengine wako wapi, kila mmoja ndio tukue pamoja, tutembee pamoja, tutembee, tumeambiwa si peke yetu. Amen. Na hiyo ndio siri. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, asante kila mmoja ambaye amekuheshimu kuwa kwa nyumba yako, naomba akaheshimike siku ya leo. Asante kwa mtumishi wako Bwana, muombee mafuta mabichi, kamuongezee zaidi kwamba Bwana hatakosa neno la kuhubiri kila wakati. Bwana akisimama, mafuta mabichi nimekuomba kwa ajili ya Yesu Kristo, ukabariki kila mmoja wetu hapa na mipaka yetu, na kushukuru kwa siku ya baraka. Naomba alika ambao linda nyumba kile tulichokutoka jinsi ametuleta tukiingia, for surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.